Tukitoka katika kaunti ya Nyeri na kuelekea hadi Samburu, wakazi wa kaunti hiyo wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kituo cha matibabu kuzinduliwa. Ujenzi wa kituo hicho, mtazamaji, ulifadhiliwa na serikali ya kaunti ya Samburu umewaletea wakazi afueni. Wakazi hao, mtazamaji, wanadai kwamba walikuwa wakisafiri muda mrefu kununua dawa na kupata huduma za afya. Wakazi hao wanadai kwamba kituo hicho kitatoa huduma za kimatibabu kwa wale walioumwa na nyoka ama watu wanaougua magonjwa hatari. Hata hivyo, wakazi hao wanaiomba serikali kuingilia kati, kwani ongezeko la wagonjwa katika kaunti hiyo limechangia upungufu wa dawa katika kaunti hicho ama katika kaunti hiyo, mtazamaji.
Mbali kutafuta madawa mbali kama Siriri, na Siriri ni mbali sana kwa hapa, pahali kama Latakweny ni huko ni mbali. Sasa tunashukuru sana serikali kwa sababu tunakuja tu hospitali wakati iko karibu. Tunasema sasa asante serikali ya government, ya county government, kwa sababu umetuletea hospitali hapa ndani ya Manyatta.
Labda madawa, kama saizi nimekuja hospitali unaambiwa hakuna madawa, unaambiwa uende ununue nje. Sasa hiyo ndio changamoto tuko nayo for now. Na pia madaktari unapata lineup ni refu, watu ni wachache, madaktari I mean ni wachache, so unapata lineup inakuwa refu.
Medicine shortages. Just like any other hospital in Kenya, Samburu County is not exceptional. We have had issues with KEMSA. The supplies, even if the county pays for the drugs, the supplies from KEMSA has a little bit of a problem. So we cannot deny that there are shortages, but as at now, we are able to provide the most essential drugs at the hospital. We have